Rasmi mtazamaji, ni mwendo wa saa 7 hivi. Ni kupitia kundi maalum ambalo linajiita Usikimye. Kundi hili linapambana na dhuluma za kijinsia katika maeneo haya, lakini ili kupambana na dhuluma hizi, basi linaangazia swala zima la umaskini ambao ni chanzo kikuu cha dhuluma kwa manyumba mbalimbali. Mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu, watueleze, je, wanatekeleza vipi wajibu huu? Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva.
Kwa majina naitwa Njeri Migwi, mimi ni mkurugenzi mkuu wa hili shirika la Usikimye ambalo liko hapa, ofisi yetu iko hapa Soweto, lakini tuko nchi mzima. Tumekuwa tangu mwaka wa 2019 ndo tulianza, lakini kuwa na ofisi hapa tulianza 2020. Tunafanya kazi ambayo inahusiana na dhulma za kijamii kwa kupitia mambo ambayo tuseme kama mambo ambayo ni kama kudhulumu watoto, wanawake na pia wanaume wakati mwingine. So hiyo ndio jambo ambayo sana sana tuna deal naye. Tuna deal na mambo ya kuchapa wake, pia mambo ya jinsia, rape, vitu kama hivyo ndivyo ambavyo sana sana ndio tunafanya nazo, na tunafanya kazi kuzuia na pia kuwajibika. Mtu akija hapa na kuna jambo, tuseme for example mtu atembea hapa aseme ni mtoto wangu ameshikwa, sisi tunashughulika, tunampeleka hospitali, natoka hospitali tunaenda polisi, natoka polisi tunajaribu kusukuma kesi hadi ifike kotini, na wakati mwingine unapata kwamba maisha ya huyu mtu yanatishiwa sana, tunamchukua tunampeleka pahali ambapo tunaita safe house, ambazo pia tuko nazo, haziko hapa, lakini hatuwezi sema ni pahali pasiri ambapo wamama na watoto wanaweza kaa wakiwa kwa jinsi ya kujificha na pia kwa hali ambayo ni mzuri, ili wasipatikane na watu ambao wamewafanyia hivi vitendo vya kinyama vya kiukatili.
Tumeona watoto wakikula hapa nje, wengine pia ni watu wazima. Sijui kwa nini mkaamua kwamba tumbo mwangazie swala zima la njaa. Wengine ni watoto wanaonekana kweli wana njaa kweli.
Katika hii mambo ya dhulma ya kijinsia, unaelewa kwamba watu umaskini sana sana utapata unachangia hiyo hali. So tukaona kupeleka kesi haitoshi. Kama mtoto anasikia njaa, anasikia njaa, atakuja kwa mamake amwambie, mam, sina chakula, nasikia njaa. Haya, mam labda ameenda usiku amekosa kibarua, nyumba haina chakula. Na kwanza sana sana ilikuwa wakati wa hii pandemic, si ndio? Haya, baba pia hana chakula. Unaona ni kama nyumba itakuwa na amani hiyo siku. So tukaona tukaanza kupatia watoto chakula. Je, itakuwaje? Itaendeleaje? Watu watasaidika? Hiyo ndio ilifanya, kwa sababu tuliona, tulikuja kwanza tukawa tunapeana uji. Watu wakafurahi, wakasema at least leo tunajua mtoto amekula. Kwa watoto wengine hii tu ndio chakula atapata kwa hiyo siku. So ina make a lot of difference. Kwa mzazi kama ameenda kibarua akakosa na amejua mtoto amekula, ama pia amekuja akapata chakula, utapata mzazi like saa ingine alienda kibarua na anakuambia hii kibarua nimeenda, lakini hii pesa nimeweka ndio nitaweza kulipia mtoto karo ya shule, ama ndio nitaweza pia kuchangia nayo pamoja niweze kulipa kodi ya nyumba. So hiyo ni muhimu. Jambo la pili ambayo ni kupatiana hizi pads kwa sababu ya hedhi ya wasichana, sio? So ni muhimu sana especially kwa maeneo kama haya, kwa sababu unapata kama mzazi hana pesa, hana pesa ya kununua mpaka pads. So unapata kuna wanaume ambao wanajua wasichana wameanza kukua wakubwa, wameanza kuonekana, wameanza kuwa wanawake hivi, so wanawanyemelea. Unaona, wanalala nao, wanawapatia pesa ya pads shilingi 50. Kwa msingi mara nyingi unapata wasichana wanapata mimba, wanawacha shule, wanakuwa teenage mothers. So maisha yake haibadiliki. Kwa hivyo ile cycle of poverty inaendelea vile vile, na cycle of poverty na cycle of violence zinapelekana hapa kwa hapa. Unapata kama mtu ana pesa, ataenda olewe, msichana wa miaka 14 ako na mtoto, ameenda amepata jamaa akamuoa. Ni maisha gani hayo? Kidogo kidogo si anaanza kumchapa. So anarudi wapi? Kwa hiyo ofisi. Tukaona ni vizuri tuwe tunachangia wasichana wanapata zile pads.
So tunapatia pads, tunazuia pads, sex for pads sana sana. Yeah, so pia nguo tuna wadhamini ambao wanatupatia nguo, so tunaenda huko kwenye vijiji, vitongoji huko, tunatafuta watu ambao maisha yao yako katika hali ya chini, vitu kama nguo hawana, vitu kama chakula hawana, so tuna make sure mara moja kwa mwezi tunaenda tunawapelekea zile nguo tunapata kutoka kwa wadhamini wetu.
Sijui mpango mzima mnaufanikishaje? Nimeona watoto hapa kutoka shule mbalimbali wamejazana hapo, alafu wengine pia vile vile unapata wengine walikuwa wanalalamika chakula tunakula, pengine wanasema tungepata hii chakula kila siku kila siku ingekuwa afadhali zaidi. So sijui mnakitoaje, siku zipi za wiki?
Chakula tunapeana Tuesday na Thursday, tunapeana uji na mkate. Tunapeana saa 4. Alafu Wednesday na Friday ndio tunapeana chakula, mlo huu wa kukula ndio tunapeana lunch. Tungekuwa na uwezo tungetaka pia tunapeana kila siku, lakini pia Jumatatu baada ya wiki mbili tunaanza kupeana uji pia, lakini tutapeana hapa. Kuna kijiji kwa huko chini inaitwa Riverbank, ndio tunataka kwenda kuanzia kwa sababu kwa maisha hali iko chini sana. So tunapeleka. So kila saa tunapeana hapa nje ya ofisi. Kuna siku kama Thursday tunaenda huko chini karibu na mto tunapeana huko, tunapeana uji pale. Yeah, so tunapeana wakati tofauti kwa sababu ya njia tofauti pia kufikia jamii. Pili, tunafanya kazi na mashule wenyewe. Unajua shule wanajua ni watoto wagani wanahitaji hiyo chakula, ni watoto wagani wanakujanga shule. Shule zenyewe tu ndio mnaongea na mwalimu mkuu anakuambia kuna mtoto unamuona darasani amelala sababu ya njaa. So hao ndio wanatuandikia ni watoto wangapi kutoka kwa hiyo shule wanahitaji kuwa wakikuja kwa huu mradi wa chakula. Wenyewe ndio wameidentify, wameenda wakaangalia ni mtoto mgani amelemewa, mzazi mgani hawezi. Saa zingine hata tukiwa na hela kidogo, saa zingine kuna wale mpaka tunalipia karo ya shule, especially hao wasichana ambao wanahitaji kurudi shuleni, ambao wameacha shule kwa sababu ya kupata mimba, sababu sana sana wazazi hawataki kujua nini itakufanyikia. Na unapata msichana alikuwa mwerevu, anataka kumaliza shule lakini alipata mtoto. Pia wamama tunawasaidia katika mradi wa VSLA ambao ni kuwafundisha kufanya vitu kama table banking. Ile katikati mnakuwa vikundi vya wamama, tunaungana, hata tuko karibu kuanza, tunaanza hiyo class nyingine March, mwezi wa 3. So wanaungana pamoja, tunakuja tunawafunza, wanajua kufanya table banking, so wanakopeshana wenyewe kwa wenyewe, wanafanyia hapa kwenye ofisi, wanakuja wanafanya hizo mkutano zao hapa kwenye ofisi, ili tuna make sure tuna supervise wasikosane, kusikuwe na sijui mgawanyiko wa pesa sijui nini hivyo. Tunafanyia hapa, wanakopeshana pesa, wanaweza kufungua biashara, pia wanaweza kujistawisha.
Pengine tueleze ule msukumo wa kufanya hii kila wakati unatoka wapi, hususan tunapokuwa hapa sasa. Haya maeneo hapa ni mitaa ya mabanda, vile ulikuwa unanieleza kwamba siku zingine hamko hapa, wakati mwingine mko maeneo mengine, saa zingine pale social hall. Ni nini kile kinawapa msukumo nyote? Maana mko kundi kubwa pia.
Jambo la kwanza tukianza Usikimye, haikukuwa kwa sababu ya kwanza ati itakuwa kitu kubwa ama itakuwa mradi ambao umejisimamia. Tulikuwa tunaongea tu na watu kwenye mitandao tu, Facebook, Twitter, tunaongea. Tunafundisha watu, oh, ukishikwa, ukibakwa enda huku, oh, ukichapwa fanya hivi. Hatukuwa tukifikiria tutaanzisha shirika, ilikuwa tu ile kuongea, unafunza watu hivyo hivyo. Hey, watu wakaanza kusema mwezi tu kwa mnatufunza, mimi nimeshikwa nimechapwa bana, mimi nafanya nini? Sasa inakubidi unasema mara moja moja, acha niende nimpeleke hospitali. Ndio tukaanza kuona kuna mahitaji katika jamii, na sana sana tulikuwa tunapata simu kutoka Soweto. For some reason watu walikuwa wanapiga simu, tulikuwa na percentage kubwa sana ilikuwa inatoka Soweto, na naweza kukwambia imezidi pia ikianguka, imezidi ikipungua. So tukasema kidogo tu, lakini hatutakuwa serious sana, tutaanzisha tu kidogo, tujaribu tu pale tunaweza kataka, kwa sababu tulikuwa tunatumia pesa yetu ya mfuko.
Wengi tunategemea hapa. Njeri wakati ile hajapika huwa wengi tunaumia. Na hata tungeomba Mungu angekuwa anapika kila siku ingekuwa mzuri. Maana hizi siku zenye anakosa kupika, wengi kupata chakula inakuanga ngumu. Yani inakuwa sasa ni shida kubwa, watoto wanasumbua kwa nyumba kwa sababu wanajua wengine. Hata niko na kamchuku kadogo kananiuliza, "Mama, kwani leo hujaenda kwa ticha?" Sababu wamezoea kuita Rudi ticha, leo hujaenda kwa ticha kuchukua chakula. Naambia leo ticha wachapika, siku ile watapika nitaenda.
Kama si chakula tungekuwa. Kwa hivyo wenzangu wenye wako nje wanatuona, watusaidie hadi yao. Kama si chakula hatungekuwa. Watoto wengine ndo hadi wanakuja.
Taka sababu tulikuwa tunatumia pesa yetu ya mfuko. Usikimye namba moja sio haina mahusiano yote na mambo ya siasa. Tuna uhusiano yote na mambo ya kikanisa. Hii tu ni mradi ya kusaidia jamii. I have no intention ya kusikia sijui nimesimama, sijui natafuta MCA, natafuta kiti, wala natafuta kura. Nafanya hii kazi kwa sababu napenda. It's my passion. Na jamii pia ikiwa imeimprove, kila mtu amesaidika. Ukiweza kuinua hali ya jamii, so umeinua kila mtu. Na hiyo ndo muhimu kwangu. Na inanifurahisha. Na pia ni muhimu pia wasichana na pia wamama na wanawake kwa jumla wajue kwamba kuna faida katika kuinuana, yeah, na kujistawisha. Yeah. My passion is for women and girls and children. Yeah.
Kuna swala ambalo lijitokeza mara nyingi tunapozungumza na mashujaa wetu, maana ule ufadhili wa kufanikisha mpango mradi kama huu, chakula sasa bei imepanda, na vile vile kuna swala zima la pengine zile changamoto ambazo mnakumbana nazo. Maana nilikuwa naona kwa mfano siku nyingine watu wamejaa sana kuliko pengine vile mlivyopanga. Na kwaje?
Tuko na changamoto ya fedha. Sisi hatuna watu ambao wanatuchangia na tunaweza fanya hii kazi ni watu ambao wanatufuata kwenye Facebook, ni watu ambao wanatufuata kwenye Twitter na kwenye Instagram. Si ati tuna watu ambao ati wanatutolea ati sisi ni NGO kubwa, tuna pesa, hatuna. So hiyo ni changamoto moja. Vitu ni vingi ambavyo vinatakikana kufanyika. Unapata saa zingine mnakwama kwa sababu sio hii ofisi peke yake. Tumekuambia tuko na vitu kama safe house, kule kuna wamama, kuna watoto wanahitaji kwenda shule, wanahitaji kula. So hizo ni vitu among changamoto tuko nazo. Kesi kukosa kusonga, polisi kukosa kushika watu ambao wamefanya makosa, watu pia wa jamii kuficha watu ambao wamefanya makosa. So unapata zote tu ni changamoto. Haya, changamoto nyingine ni kwamba watu wengi sana washatujua. So mambo haitoki tu hapa Soweto peke yake. Simu tunapokea kutoka nchi nzima. Kama leo asubuhi tulikuwa na kesi ambayo ilikuwa Busia. Jana tulikuwa na kesi ilikuwa Nanyuki. So unapata pia ile fedha kidogo tunapata inabidi mnagawanyisha, sababu mambo ni mengi ambayo inakumba majamii mbalimbali katika Kenya. So kesi ni nyingi, lakini msaada haupo wa kufikia kila mtu vile tungelitaka kufanya. Tunapeana chakula kidogo kidogo ndio kila mtu atoshe. So itabidi tu, hatuna namna. Inabidi tu mgawe ile mko nayo tu kidogo, ndio kila mtu apate.
Tunapomalizia, malengo yenu ni yapi? Pengine ofisi Usikimye, tutaona wapi miaka pengine 5 kutoka sasa?
Malengo yetu sana sana ni tusiwe tu hapa peke yake, tuweze kuingia pia kaunti zingine ambazo pia wako na hizi changamoto. So the idea is to grow. The idea ni tuweze kupanuka, tuingie places tu, tuone vile tunaweza saidia pia watu wengine. Isiwe tunashindwa kuwasaidia kwa sababu tuko Soweto.
Kuna hawa vijana ambao ni acrobats na ni dancers, wanajiita Chrome dancers. Wakati Usikimye tulianza miradi yetu hapa hivi kwa hii jamii yetu, hao ni vijana ambao walikuwa wamejiingiza kwa mambo mengi hizo siku za kitambo, lakini wakajiweka pamoja, manake wanaelewa, wanafikiria ni nini tunaweza fanya tujisaidie. Wakajiweka pamoja, wakaanza kupractice, ndio wakaanza wakakuwa dancers, wakakuwa acrobats, na wakakuja wakati walituona, wakaja wakatuambia tunaweza kuwa tunawasaidia hivyo tu, tunaweza kuwa tunawasaidia. Wakaja wakaanza kutusaidia, wanatusaidia kuosha vyombo, wanatusaidia kufagia, wanatusaidia kazi zingine kidogo kidogo hivi. Haya, sisi pia tukaangalia ni vipi tunaweza saidia vijana, manake hawana riziki. Tukasema ni vipi tunaweza wasaidia. Huwa tunaangalia njia mingi za kuwasaidia, manake kuna wengine ni wachoraji pia wanajua kuchora, wengine wanajua kupaint, pia ni maartist kwa njia mingi.
Hapa unaona vitu ambavyo tunafanya kama pale ni arts. Hii ni hawa mama nakwambia tunafunza.
Hawa ni jumla ya watu ambao tumesaidia dhidi ya mashida ambayo ilikuwa imewapata. Ile ni program ya pads, ya chakula na vitu kama hivyo ambavyo tunafanya. Ukiangalia hizi numbers, hizi ni numbers zinahusu kesi zile ambavyo tunazozipata kila mwezi. Kama ni kubakwa, kama ni kuchapwa, kama ni neglect, child neglect, kwa sababu pia hiyo ni shida, malnourishment, hizo vitu vyote ambavyo vinapitia kwa hiyo ofisi, hizo nambari zinakuonyesha.
Haya, bila shaka hatuna la kuongeza wala la kupunguza. Nyinyi ndio mashujaa wetu Jumamosi ya leo, asanteni sana. Naam, bila shaka mtazamaji, tuko katika shirika hili la Usikimye, ni mpango maalum hapa eneo la Soweto Kayole jijini Nairobi, na ulivyoona hapo awali watoto hapa sasa wamerejea mashuleni, lakini angalau tumbo zao ziko sawa. Wazazi wao wanaweza wakatoka pale nje waende wakatafute riziki. Ama kweli mtazamaji, huyu ni shujaa. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, hadi Jumamosi ijayo, kwa heri.